Istiqama katika ndoa na familia. Na hii ni mada mpya kwa kweli, hatukujua kama kuna istiqama katika ndoa, tulijua kuna istiqama katika imani, kutafuta njia ya Mwenyezi Mungu. Lakini shekhe wetu ambaye ni maarufu sana na ametokea jirani kabisa, ametokea kwa Sweden, ambaye maarufu kwa yani maelekezo yake na mafunzo yake katika mada hii, naye si mwingine ni Sheikh Hamisi Sanani. Nampa nafasi hii, falyatafadhal mashkuran, na Mwenyezi Mungu ampe taufiki kutufikishia mada hii kwa usalama na amani inshallah. Jazakumullah khairan. Naam Sheikh. Karibu sana.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. عباد الله، اللهم اجمع جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك بالهدى والتقى والعفاف والإخلاص، وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعلنا في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba utusamehe sote madhambi yetu kwa huruma wako. Ee Mwenyezi Mungu, waponye wagonjwa wote ambao waliomo humu ndani. Mwenyezi Mungu, kwa huruma wako tuoneshe ajabu zako ya Allah kwa wale ambao waliokuwa na maradhi ambayo yalikuwa ni yasiri na wale ambao wako na maradhi ya dhahiri. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba uweze kuwapa shifa. Mwenyezi Mungu, tunakuomba kadhalika na sisi sote kwa ujumla, na mimi ambaye nathubutu kuweza kusema mbele ya ndugu zangu, Mwenyezi Mungu tuafu maradhi ambayo tuko nayo tusiyoyajua mwanzo wake na mwisho wake. Mwenyezi Mungu, tunakuomba uweze kutuafu na uweze kutupa afia iliyokuwa njema, afia ambayo itakayetusaidia hapa duniani na kaburini na siku ya Kiyama. Si nyingine ya Allah, tunakuomba utuvike imani iliyokuwa safi na ya ukweli. Mwenyezi Mungu, tuthibitishie ndimi zetu ziweze kukujua we mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu, waafu wale wote ambao waliolala majumbani, Mwenyezi Mungu, na wale wote ambao walioko katika vitanda, Mwenyezi Mungu tunakuomba uweze kuwaafu. Enyi waja wa Allah, tumhamidie Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndiye ambaye apasaye kushukuriwa na kuabudiwa. Ziada rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ewe Mwenyezi Mungu, ninakuomba kwa wale ambao walikai kuwa ni sababu ya kupatikana hawa ambao wamekaa isimamisha chombo hichi, Mwenyezi Mungu, ikiwa umekwisha tangulia mbele ya safari, basi tunakuomba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wateremshie rehma zako na huruma wako huko walioko. Mwenyezi Mungu, na wale ambao waliokuwa hai wakawa ndiyo sababu kadhalika, Mwenyezi Mungu wape yale ambayo yaliokuwa mazuri ambayo hatuna malipo ya kuweza kuwalipa, ila wewe ndiye mjuzi wa malipo ambayo unayeyajua kwa watu ambao walikaa shughulikia kazi kama vile hii. Mwenyezi Mungu akulipeni mema ndugu zangu nyote ambao mmekaa hudhuria hapa, kama alikavyoahidi Mtume wetu Muhammad sallama na kusema kwamba sehemu kama vile hii, sehemu kama vile hii, nafasi kama vile hii si nafasi nyingine. Mmetolewa siri na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ni katika sifa ya watu wa peponi. Sallu ala nabi, sallu ala nabi, mtakieni rehma na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni, nimepewa mada ambayo nitakayoizungumza. Mada hii ninasikia uoga kuweza kuitaja ama kuweza kuizungumzia, lakini sina budi, ni lazima niweze kufikisha, na yale ambaye nitakayeyakosea ni mimi, ulimi wangu na sheitani, na kama nitayapatia basi ni kutokana na taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, nipeni masikio, na masikio ambayo ninakai kuombeni muweze kunipa, sio haya ambayo tunakaye yakamata kwa mikono yetu, ila isipokuwa sikio ambalo ninakalo kuombeni mimi ni sikio ambalo nimekalo lizungumzia. Ikiwa kwamba ile sikio litasikia, basi kiwiliwili kizima kitakuwa kimepona na kimenusurika. Mwenyezi Mungu atupe sikio la aina hiyo, ndugu zanguni Waislamu, kina baba, kina mama, wa ndugu zangu wadogo na ndugu zangu wakubwa. Tumesikia sisi sote istiqama. Istiqama ni nini? Istiqama ni kunyooka. Istiqama katika familia, katika jamii ya utu inatokana na nini? Kama walikavyozungumza wasomi, wanasema kwamba tatakawanu al-usratu fil islam min az-zawj waz-zawja wal-abna. Familia katika Uislamu, familia katika Uislamu hutoka ama hutokana na sifa ambazo zifuatazo: ni dume na kike, bimaana mwanamke na mwanamume. Hawa watu wawili wanapokutana huruzukiwa na watoto. Kwa hiyo baba na mama na watoto ndio wanaitwa familia. Kwa mfumo huyu, kwa wale ambao waliokuwa ni wagonjwa watakumbuka, watasema kwamba na Mwenyezi Mungu atukinge na huyo ugonjwa, leo umekwisha tambaa sana, unazungumzwa, unamsikia Muislamu ambaye hapa amezungumzwa na wanazuoni kwamba undugu ama familia katika Uislamu unatokana na baba na mama. Ugonjwa unakuja unampelekea mtu anasema kwamba, anamwambia ndugu yake, mimi ndugu yangu ni mke wangu na mtoto wangu. Muislamu anakaukia katika hili neno ama binadamu. Hili ni kosa ndugu zangu ni Waislamu. Kunyooka kuliko kuwa kuzuri ambao kumekuzungumziwa, mmoja Katika kunyooka ni mtu kuwa mwadilifu, mkweli, mtekelezaji kwa ahadi ambayo uliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na huyo mnyooko na umoja na nguvu hautopatikana ila ikiwa kwamba mtu utakumbuka hili neno limetoka wapi. Hili neno limetoka katika ihdina sirata almustaqim, ewe Mwenyezi Mungu tuongoze katika njia iliyonyooka. Kwa nini? Pamoja na uangalifu uliokuwa mpana katika mambo yote, chakula, kinywaji, kivazi, na hayo yote yanakuja yanakwenda kuangukia katika chombo, katika chungu kinaitwa kuwa fi kulli amrin dini, katika mambo yoyote yale ya dini wa duniawi, pamoja na mambo ya dunia. Ndugu zanguni Waislamu, hii njia ama huyu umoja utakupelekea wewe, ukisha kuufahamu utajua kwamba huko mbele kuna njia ambayo unalazimika wewe uweze kuipita. Ni njia gani ambayo binadamu kila siku unawajibika kuweza kuiomba na kuweza kuizungumzia? Imepatikana katika surati Al-Fatiha, unasema mara saba, mara tano kwa siku, ihdina sirata almustaqim. Kwa hiyo ndugu zanguni Waislamu, nitathubutu kusema tuelimike, tuweze kusoma, tuweze kutafuta. Pasina kuweza kusoma hatuwezi kujua uzito wa haya maneno. Ndugu zanguni Waislamu, ndiyo ningesema kwamba tuisome Qur'ani, tuitafute Qur'ani ndugu zanguni, ili uweze kupata raha ya kujua wewe ni nani katika jamii ama wewe ni nani katika familia. Tatizo ambalo tuko nalo sisi ambao tumehudhuria hapa ni moja. Sisi sote hakuna ambaye yuko na karatasi na kalamu, na nitakayoyasema na mashehe zangu watakayoyasema, tukitoka hapo nje ya mlango ukimuuliza mtu hawezi kukwambia. Na tukiacha haya maneno tuyaseme tu hivyo hivyo tena, utanambia kwamba mimi nilizoea kuweza kuwekewa chakula juu ya meza, kama tunakavyowafunza watoto wetu. Unapika chakula na baada ya kupika chakula unaweka juu ya meza, unampangia na vijiko na maji na kila kitu, anakuja anafika anakula. Akishakula anafanya nini? Anatoka zake anakwenda sebulini kwenda kuikaa. Wewe tena mama unakuja unachukua ile sahani na vijiko na makaratasi unakwenda kutupa ama unakwenda kuviweka huko. Je, shuleni mtoto wako anafanya namna hiyo? Lakini nyumbani anayafanya haya. Sasa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ametuletea chakula sisi, lakini sisi hawa hawa tena hatuoni faida ya hichi chakula. Ndio nasema kwamba ni hasara. Nikizungumza ndugu zanguni Waislamu, tuitazame Suratu Hud. Mwenyezi Mungu anasema nini katika aya ya 112? Mwenyezi Mungu anasema nini? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama alivyosikiliza hii aya ama hii sura, alianza kubadilika. Mtume sallallahu alaihi wasallama akaonekana amebadilika katika sifa ambazo siwezi kungoja kuweza kuzisema, lakini kuleteni tu haraka haraka. Aliulizwa na maswahaba, ya Rasulallah, mbona wewe umebadilika katika hali ambayo wewe ulikuwa ni mtu ambaye huwezi kubadilika namna hii? Akasema kwamba Nimechange katika hii picha ama katika hii sura ambayo niko nayo ni kutokana na Suratu Hud, ndiyo ambayo imekae nizeekesha mimi. Nani kati yetu alishazeekeshwa na maneno ya Mwenyezi Mungu? Ndugu zanguni Waislamu, ni nani kati yetu aliyesikia maana ya Qur'ani akazeeka, ima akajifikiri kutwa nzima, akalala hadi akaiota? Ni nani kati yetu ndugu zanguni Waislamu? Hii ni dalili mojawapo inaonyesha kwamba sisi hatuijui Qur'ani na hatutaki kuweza kuisoma Qur'ani. Mtume sallama akasema sio tu hiyo moja Suratu Hud, akasema kwamba kuna sura nyingi sana ndani ya Qur'ani ambazo zinanifanya mimi nikifikiria basi na sijui najisikia namna gani, lakini mimi najiona kwamba niko vizuri. Akamwambia kwamba hapana, ya Rasulullah, umebadilika sana, na katika kubadilika tunaona kwamba hata kichwa chako kimekuwa na nyuzi nyeupe nyeupe. Hizi ni nyuzi gani ndugu zanguni Waislamu? Ni nini? Nyuzi gani? Mvi. Akasema kwamba si kwamba hii Suratu Hud yao yenyewe ndiyo ambayo imekaa inifanya mimi nitokwe na hizi nywele nyeupe. Kuna sura nyingine ambayo inaitwa Suratu Nabai. Suratu Nabai ni sura gani ndugu zanguni Waislamu? Na sura zinginezo. Tatizo hizi sura niko nazisema nyinyi wote hivi sasa hakuna ambaye anazikumbuka hizi sura. Utasikia tu raha ya kusomwa, lakini ni sura gani hizi ndugu zanguni Waislamu? Lakini ukija kumuuliza yule mtu ambaye alikataa kuweza kufata njia iliyonyooka, ukimuuliza kwa wale ambao walioleta mambo ya kupindikiza pindikiza, kugeuza jinsi sheria ilivyokuja, nenda umuulize Mathayo, Yohana 12 mkato 6 imesema nini? Mtoto mdogo anafika anataja Mathayo 3 mkato 6 ama 4 inasema nini? Anataja. Sasa wewe mama yangu, wewe ndugu yangu, wewe rafiki yangu, unaambiwa kwamba Mtume wetu Muhammad sallama alizeekeshwa ama alionyesha sura fulani kubadilika kutokana na Suratu Hud. Sasa hii Suratu Hud ni sura gani, inasema nini? Kwa hiyo hii sura ina miujiza mingi sana, lakini ninachukua tena neno moja ambalo lilikalomfanya mtume afikirie sana. Mwenyezi Mungu alimwambia akasema kwamba fastaqim, fastaqim, elekea, nyooka, kama umirta, kama jinsi ulikavyoamrishwa wewe kipenzi changu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Waman taba, na wale ambao watakayetubia, ambao watakaye kufata wewe, halafu wala tataghau, na wala wasi babazike babazike ama kuweza kushawishika na vitu vingine vinginevyo kutokana na mambo ya dunia na mengineyo, ila wakaelekea katika ile njia ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu bima ta'maluna basir, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi na mwenye kuyaona yale yote ambayo mnakayafanya. Ndugu zanguni Waislamu, aliuliza sahaba miongoni mwa sahaba wa mtume wetu Muhammad sallam, alimuuliza nabii wetu, hili ni ulizo lingine na ni neno lingine. Huyu sahaba alimuuliza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulallah, nifunze, niambie jambo lidogo katika Uislamu ambalo nitakalo kuuliza hivi sasa mimi, na ukinijibu sintomuuliza tena mtu yoyote yule katika hii dunia. Yule huyo sahaba ni nani ndugu zanguni Waislamu? Sisi sote hatumkumbuki na wala hatumjui. Ni kwa nini hatumjui? Tujiulize.
Nimeitaja Qur'ani na kuja katika matendo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini nisikuchokesheni bure ama nisiweze kupelekeni mbali. Najua hamtakwenda kutafuta haya mambo, lakini ikiwa kwamba ni mambo ya kishaitani kama wanavyosema, udaku, kuteta, kufanya nini, kuchonganisha, haya mambo utayafanya haraka, lakini haya mambo huwezi. Sasa tusaidizane sisi sote tuweze kumtafuta huyu sahaba ambaye aliyemuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi hili neno alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Sufiani bin Abdullah. Ana kisa kirefu sana, ama ana hikaya iliyokuwa nzuri sana. Huyu sahaba alivyomuuliza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, akamwambia kwamba niusie ya Rasulullah, nifundishe mimi neno ambalo litakalo kwenda nalo mimi katika uhai wangu, nisimuulizage tena mtu mwingine. Mtume wetu Muhammad sallallahu akamjibu akamwambia kwamba sema amantu billahi, nimemwamini nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Nimemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Nani kati yetu ndugu zanguni Waislamu amemwamini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala? Kila mtu atasema kwamba mimi nilisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. Na kumbe sivyo ndugu zanguni Waislamu. Mtume alivyomwambia akimuhusia hivyo akisema kwamba qul amantu billahi, sema mimi nimemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, nimemkubali Allah subhanahu wa ta'ala. Usiishii tu hapo hapo, thumma staqim, kisha uelekee katika hiyo imani, uelekee katika hiyo imani. Hii hadithi imepokelewa na Imamu Muslim. Sasa katika hii hali tunakuja kujiuliza sisi sote, istiqama ni nini? Istiqama ni mtu kujilazimisha, ama ni mtu kuweza kuelekea, ni mtu kuweza kuchukua. Uchukue nini? Taatullah, umtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukimtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, ujue kwamba ndio katika nidhamu ya mambo yote ya uhai wako, kuanzia ulipozaliwa ama ulipokuwa mtumbo la mama yako, utakapozaliwa na kuishi na kufa hadi siku ya Kiyama, utakuwa ni mtu ambaye utakuwa umeelekea, na mambo yako hayawezi kuwa mazuri ila pindi utakapokuwa na mwelekeo ambao wa kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na masalafi, watu ambao waliotangulia huko nyuma, waliokuwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanasema kwamba katika istiqama hii mtu kuweza kuelekea ni mtu kuweza kumfata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na katika kuweza kumfata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni kule kule tena anarudia anatuambia kwamba sema kwamba wewe umemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kunako nini? Kunako ulimi wako. Na utakaposema kwa ulimi wako na nafsi yako, hii inaitwa kuwa ni imani. Hadithi nyingine aliyoipokea an Abi Ayyub radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama arba min sunani almursalina, mambo manne ambayo ni katika mwenendo wa mitume wa Allah au wajumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya mambo manne hao mitume walikuwa wakiamrishwa kwayo, ama walikuwa wakiambiwa, ama walikuwa wakiyafanya. Ni mambo gani hayo? Jambo la kwanza ni hinna, hina hii hina. Na jambo la pili ni kujipaka manukato. Na jambo la tatu ni kupiga mswaki. Na jambo la nne ni kuoa. Haya maneno yote hakuna ambaye anaweza kuyafahamu, mtayaona kwamba ni mepesi, lakini ni mazito. Ni nini sababu ya haya mambo manne?
Ni mtu kuweza kujihifadhi katika kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo utaitwa kwamba wewe umemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiyachunguza haya mambo manne, ujiulize na wewe mwenyewe Muislamu, je, haya mambo manne yana faida gani na mimi? Moja, utajikuta kwamba umemuigiza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Idhan, ndugu zanguni Waislamu, mtu kuweza kuitwa kwamba ameifata dini ama sababu za mtu kuweza kuitwa kwamba yeye amehifadhi dini yake na kuweza kulingania kunako njia yake Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuweza kuhifadhi mazingira yote kwa ujumla, jambo la kwanza ni mtu kuweza kufahamu sheria yake. Sheria yako wewe Muislamu ni sheria gani, ndugu yangu Muislamu? Ni kuhifadhi dini yako, dini ya Allah. Kila mtu kati yetu, je, amehifadhi hii dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tujiulize kila mtu. Halafu na sio hivyo tu, wakati wewe utakapo hifadhi hii dini ya Allah, ujue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakurahisishia mambo mengi sana, yatakuwa ni mepesi kwako. Ndugu yangu Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani takatifu katika surati Ali Imran aya ya 19, kama sikusahau, anasema kwamba inna ad-dina inda Allahi al-Islam, dini ambayo iliyokuja ikafunika zile dini zingine zote na ndiyo ambayo itakayoongoza huko na kuwa mbele mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni dini hii ya Uislamu. Turenyu sisi sote ama tujadidi sisi sote, ndugu zanguni Waislamu, tutoweni shahada upya, tutoweni shahada upya, tusemeni ashhadu an la ilaha illa Allah, na mara kwa mara uikae una renew shahada yako kwamba wewe umekiri Mwenyezi Mungu ni mmoja, hana mshirika, na Mtume Muhammad sallama ni mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtu ambaye atakayefuata dini kinyume sheria hii ya Kiislamu na dini ya Kiislamu, ukweli atakuwa amepata hasara. Ndugu zanguni, katika hali njia za kuweza kuhifadhi sheria yako ya Kiislamu ama dini yako ya Kiislamu ni nini? Kitu cha kwanza, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama anatufundisha, anatuambia kwamba kwanza, al-amalu bihi, ifanyie kazi. Wewe uwe ni binadamu, kazi zako zionekane kwamba wewe ni mtu ambaye umemjua Allah subhanahu wa ta'ala. Waljihadu min ajlihi, na uweze kupigania, uweze kupigana kwa sababu ya kuhifadhi hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuijua sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, ndiyo tunakuja hapa tukisimama kidogo tumuulize mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mimi ambaye niko hapa mbele yenu na wewe ambaye unanisikiliza ndugu yangu Muislamu, hivi kweli wewe umemwamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja ambaye anapaswa kuabudiwa, hana mshirika na kitu chochote kile? Jiulize, ulipigana jihadi katika hilo jambo? Na jihadi ni ipi? Sio jihadi, kwa sababu hili neno mtu ukilisema kwa mtu wowote yule, hapa akili zetu zimeshatupelekea kwamba tunasema nini? Jihadi kwenda kupigana. Lakini jihadi ambayo Mtume wetu sallallahu anazungumzia hapa ni jihadi ya wewe kupigana zaidi ili uweze kujua hii dini yako ya Kiislamu inafunza nini, imekuamrisha nini, imekuelekeza nini. Ndiyo jihadi mmoja. Sheria ya dini ya Kiislamu inakwambia wewe baba, mjue mke wako. Je, wababa wangapi ambao wanakaye wajua wake zao? Hii siyo jihadi? Ni jihadi.
Wewe kupiganisha nafsi yako usimjui mtu mwingine ambaye ni jinsia nyingine, ila umjue mke wako, ni jihadi. Utakuwa umefanya kitu gani? Utakuwa umefunga macho, hautoona wanawake wengine wa pembeni, hautoona mambo ya uzinifu uzinifu, ila tu utamjua mke wako. Hii ni jihadi. Na wewe mke kadhalika, jihadi ambayo uko nayo ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wewe uweze kumjua nani? Unapiganisha nafsi yako uweze kumjua tu kwamba mme wangu mimi huyu ndiyo ambaye nimekae amrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo jihadi. Jihadi inakupelekea wewe kuweza kufata amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo lingine, pindi umetembea, pindi unakula, chochote kile ambacho utakachokifanya, je, umeweza kumfikishia mtoto wako mambo fulani ayafahamu katika masikio yake? Ninakumbuka zamani tungaliki wadogo, kwa ile imani ya wale watu ilivyokuwa, Mwenyezi Mungu awalipe kheri wazazi wetu. Nafikiri kulikuwa kukianguka kitu chini, ulikuwa ukisemaje? Chakula kikianguka mtu unasemaje? Ahmad. Unaona huko? Chakula kikianguka, kitu kikianguka chini, mtu anasema Ahmad. Sasa anachukua kitu ambacho ameshakisikia hapa, hata ikiwa namna gani, kalamu imeanguka chini, anasema Ahmad. Yeye ule mzee fikra yake anaona kwamba hili ni neno ambalo ni likubwa sana kumtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na mwingine anasema ya Allah. Sasa hapa namna ya kuweza kumfunza mwanao ili liweze kukusaidia ni kama jinsi alivyokuwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, alikuwa na wajukuu zake. Na hili linanifurahisha baadhi ya watu wengine. Pindi uko na mtoto, maneno yako wewe mzazi, baba au mama, zungumzia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati uko unapika, mama wewe umeungua, mtoto wako yuko hapo karibu, mafuta yamekuangukia hapa, utasema nini? Mtaje Allah subhanahu wa ta'ala. Mtoto atakuja kukuuliza, mama ni kitu gani? Likaliri tena lile lile neno, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Haya maneno yatamjenga huyu mtoto wakati akitokewa na kitu kama vile hicho, na yeye ataweza kuyasema. Hapa utakuwa umemjenga mtoto wako katika maadili yaliyokuwa mazuri, ambalo nataka kuweza kufikia tu zaidi sana hapa, kwa sababu wakati ndo kama hivyo tena. Ndugu zanguni, tukumbuke Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama alivyokuwa na mke wake Bi Khadija. Bi Khadija alikuwa akiugua, lakini katika kuugua alikuwa akitumikisha dawa. Dawa ambazo alizokuwa akizitumikisha ndio na sisi nataka tuzitumikishe, ndugu zanguni Waislamu. Watoto wetu wajue hizi dawa. Hizi dawa ni dawa nyepesi sana, lakini zinataka istiqama. Istiqama yenyewe ni wewe umjue Allah subhanahu wa ta'ala. Pindi unapougua, jizoweze kuika unasoma muawidhat, qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, na kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtaja mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallama. Pindi utakapougua, huyu mtoto akiwa yuko karibu yako anakusikia wewe huko unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wakati ukikosa nguvu, huyu mtoto atakuja kukusaidia wewe, ataikana kukamata namna hii katika mkono, anaikana soma nini? Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Haya ni masaje iko anafanya, lakini ukienda hospitali wanakupaka nini? Ni dawa. Na wewe umeugulia wapi?
Nyumbani, ugonjwa umekupata nyumbani, umeugua kichwa, kichwa kinauma, utapaka dawa gani? Wewe unachukua mkono wako unaweka hapa, unaanza bismillahir rahmanir rahim, bismillahi la yadhurru ma'a ismihi shay, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Haya ni masaje ambayo uko unaweka, lakini umekusudia nini? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ule mtoto anaona haya mambo yatakufanya wewe umemlea mtoto wako katika istiqama. Unataka kuingia chooni, kadhalika wewe mtoto niletee maji. A'udhu billahi minashaitani rajim. Unasema tu hilo neno, mtoto analisikia. Hapa uko namlea mtoto katika istiqama iliyokuwa nzuri. Unakwenda na mtoto barabarani, unamwambia sema bismillah kwanza mbele ya kutoka ndani ya mlango. Mtoto anasema bismillahir rahmanir rahim. Usimuite katika lugha hizi zingine za kwetu ambazo tuko tunajifundisha huku. Hapana, muite katika ulimi wako, mwambie mama, mwanangu, sema hivi, tunakwenda nje. Hizi ndio zinaitwa katika njia za istiqama. Kwa hiyo kwa kutaka tu kumalizia na nimerefusha kidogo, ni hadithi moja ndugu zanguni Waislamu, ambayo hii hadithi ni hadithi kubwa sana, sherehe zake mlikusha zisikia, lakini ningekupeni tu mulakhas wa hii hadithi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahusia maswahaba akawaambia kwamba enyi maswahaba, enyi ndugu zangu, na ndio sisi sote ummati Muhammadi sallallahu alaihi wasallama, anasema kwamba mambo matano yakiwapata waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, mambo matano yakiwapata waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na huyu ni katika wasia, hadithi iliyopokelewa na Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, alimuelekea mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, anasema yeye alituelekea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akitwambia na amegeuka akasema hivi. Mtume anawaambia maswahaba, anawaelekea, lakini amebadilika sana ndugu zanguni Waislamu. Akasema hivi, enyi ambao mliohama. Sisi wote sio wahamiaji? Ni wahamiaji. Ongo kweli? Ni wahamiaji wa wapi? Tumetoka majumbani huko? Hapana, sisi ni wahamiaji. Tulitoka wapi? Tumboni. Tukaja wapi? Ardhini. Tuko wahamiaji. Sisi ni wahamiaji. Tumetoka wapi? Umetoka sehemu hii ukenda sehemu hii, unaitwa kwamba wewe ni muhajir au muhamiaji kadhalika. Kwa hiyo Mtume akasema kwamba enyi ambao mliohama, enyi ambao mliohama nyinyi, mnisikilize vizuri, mnisikilize ndugu zanguni Waislamu. Mtume anawanadia Waislamu, anasema kwamba enyi ambao mliohama nyinyi, sikilizeni. Allah subhanahu wa ta'ala, ninamuomba kwanza haya ambayo nataka kuweza kuyasema yasitokei kwenu nyinyi umma wangu. Akasema kwamba ya maashara almuhajirin, khamsun, mambo matano, idha btulitum, mtakapoletewa kwa mitihani katika hayo mambo matano, basi kitu cha kwanza ninamlani sheitani yasiwezi kutokea, yasikusibuni nyinyi ambao mliohama. Na yule ambaye atakayediriki haya mambo ajue kama ni mambo mazito, ndugu zanguni Waislamu, na hayatoonekana katika watu hayo mambo matano, isipokuwa basi ujue kwamba ni balaa iliyokuwa kubwa. Usiombi yaonekane, ndugu yangu Muislamu. Jambo la kwanza, ukiona mambo yamedhihiri, yamekuwa uwazi, lam tadhharu alfahishatu fi qaumin qattun hatta yu'linu biha illa madha illa fasha fihim at-ta'un.
Sisi sote haya tumeliona sasa. Ukiona katika umma, ukijiona wewe hili jambo limetokea, mambo ya mabaya mabaya machafu machafu yametokea sana katika umma, ujue kwamba hapa sasa tumetangaziwa na tumeanza kutangaziwa sisi na tunajitangazia sisi kwamba tunataka sasa kujiliwa na balaa lililokuwa kubwa. Hili jambo ndugu yangu Muislam likumbuke sana. Tunasema leo kwamba ni uchafu. Hapa nimesema kwamba mambo machafu machafu yakitokea, basi ujue kwamba sasa hali inaanza kuwa ni mbaya sana, na mwenye Mtume sallama alilani hicho kitu kisitokei, yeye yuko hai, ama yule ambaye atakayekuwa hai asitokei. Sasa we leo yametokea, tunasema kitu gani? Uzinifu. Ukenda kuzini unapata nini? AIDS. Kweli ni hilo tu ndo ugonjwa ambao umekaipatikana? Fahisha siyo hiyo ndugu yangu Muislam. Fahisha ya kwanza ndugu yangu Muislam, wewe amini kwamba ulisema unamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mimi na wewe nakulingania ndugu yangu Muislam, haraka sana uponekane na adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rudia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fahisha ya kwanza ambayo itakayepatikana leo sisi tunaioga ndugu zanguni Waislamu, tunawachoma wazazi wetu makaburini, wako wanaadhibiwa kina mama, kina baba, mama zetu wanaadhibiwa makaburini. Na wewe ndugu yangu Muislamu huko hapa duniani ujue kwamba utachomeka na utachomwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa kwamba wewe unakubali hili jambo kuweza kulioga. Ndugu yangu Muislamu, mtu wa kwanza ambaye alisema amantu billahi, nimemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumbe ni kafiri mkubwa, kumbe ni mtu amtaki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema kwamba mimi sitaki Mwenyezi Mungu anihukumu. Kama unamhurumia baba yako, wewe mama wa Kiislamu, wewe baba wa Kiislamu, kama unampenda baba yako, wewe kaka wa Kiislamu, kama unampenda dada yako, wewe dada wa Kiislamu, kama unampenda kaka yako, rudia kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wazazi wetu leo wanachomeka. Laiti kwamba wewe ukifunguliwa kaburi umuone baba yako anavyoadhibiwa kwa wewe kuweza kumpinga Mwenyezi Mungu, amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaichukua Qur'ani ya Mungu unaichanachana, unaitupia chooni Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unasema kwamba uko hai. Mama yangu wa Kiislamu, unavunja sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni katika kitu gani tumepatwa na kitu gani ndugu zanguni Waislamu? Wazazi wetu leo wako wanaulizwa huko, wanachomwa ndugu zanguni Waislamu. Kitu cha kwanza, mama yangu Muislamu, ulisema kwamba ashhadu an la ilaha illa Allah, umemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tizama pindi baba amekufa, amekuacha na kaka yako, wakati mirathi nataka kugawiwa, ndugu yangu Muislamu wa mama wa Kiislamu, unasemaga nini wa mama wa Kiislamu? Unasema nini na huku uko unasali? Unasema nini? 50 50 mirathi ni amri ya Mungu hiyo. Baba yako akukulea Kiislamu. Ni ukweli baba yako akukulea Kiislamu? Wewe baba wa Kiislamu unachukua amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unazitupa pembeni. Je, uliambiwa wewe uweze kumdhulumu dada yako? Hukuambiwa namna hiyo. Kwa hiyo haya ni machache ndugu zangu ni Waislamu, nisiweze kukumbusha mengi ambayo yatatufanya mpaka leo tuweze kusutwa. Ikiwa kwamba wewe unampenda baba yako na uko mama wa Kiislamu, ulichukua haki ambayo haikuwa ni haki yako Mwenyezi Mungu aliyokupa, basi nenda kamtafute kaka yako, mwambie kaka, kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi ninapenda niwe Muislamu, nimemkubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Chukua ile 50 ambayo ulioichukua, mrudishie kaka yako, na kaka na wewe kadhalika. Kumbuka wasia wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na baba yako kadhalika, waleye watu wako katika mafunzo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kumalizia hapa, ningesema kwamba istiqama ambayo tunataka tuweze kupata sisi sote hakuna nyingine ila tujifunze kitu kimoja. Niliuliza mimi, ni kwa nini nyinyi watu ambao mmetoka nje mko katika mstari mmoja? Nikapewa jibu, nikaambiwa kwamba Sheikh, sisi kuweza kuwa kitu kimoja Kwa sababu tulimchukua Allah subhanahu wa ta'ala tukamweka mbele yetu, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama tukamuweka baada ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na tukamchukua nani? Msomi ambaye mwenye kujua dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili aweze kutuendesha katika hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala na mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ndiyo maana unaona hadi leo Uislamu uliweza kukatwa katwa, lakini haukuweza kuvutika. Nafasi gani hapo? Ni Tirana. Huko Tirana ambapo ulikuwa ukenda wewe, unafika kule unamsikia Muislamu anaitwa Sara, lakini sio Muislamu. Kwa hiyo nimalizie hapa insha Allahu Taala, Mwenyezi Mungu akipenda tutaendelea katika mambo mengine, lakini ninakuombeni tuwafundishe watoto wetu tuweze kuwa na istiqama, na ndiye tutajua sisi kuwa katika mustari ambao uliokuwa ni mzuri. Sisi sote ndugu zanguni Waislamu, msioni watu wengine ambao wako katika mustari mmoja mkadhania kwamba ni kiholela holela tu. Hapana, sivyo, isipokuwa walimchukua mtu wakamuweka mbele yao. Masha Allah, nimeyasikia hapa ambayo ningeweza kuyazungumza, lakini yamekwisha nipitia ama wamekwisha yatoa. Ningekuombeni tuwe na marjia, tuwe na marjia. Leo kila watu wasema Kiswahili, sio wasema Kiswahili, ndimi zingine wako na marjii yao, ambayo sisi leo tunakwenda kama vile mfano wa mbumbumbu tu. Wale watu wako na masala yoyote yale wanarudia kunako mtu wao ambaye waliyemweka pale. Leo nasikia masha Allah, tuko na shekhe ama tuko na wasomi. Hawa wasomi ni watu wa istiqama iliyokuwa nzuri sana, lakini unakutana wewe ambaye mwenye kusema Kiswahili unakataa kuweza kumsikiliza, ambaye sitaki kuweza kumtaja jina hapa, lakini alhamdulillah rabbil alamin ni chombo chote cha halaka. Mmezungumza kwa mtatengenezea kitu kinaitwa nini? Darul Ifta katika hili hichi chombo. Baada ya hapa nyinyi mkiwa mko hapa, hii ni siri ambayo nakupeni watu ambao walikai faulu huko. Baada ya hapa huyu shekhe ambaye mtakayemteua, lakini mimi siwezi kumpigia kura, mimi sipigagi kura, Sheikh Karorero ule tunamuona, huenda inshallah taala, huenda anaweza kuwa ni yeye. Sasa huyu mtu tumtegemee. Wewe ukitupeleka vibaya, Mwenyezi Mungu tama alaika wewe. Na wewe shekhe tukikuchagua wewe, yoyote mwenye masala ya dini tunapeleka kule. Yule naye akimshinda, masha Allah, tumeshindwa sasa hivi leo tunayapeleka wapi? Katika Wizaratil Awqaf. Shekhe Shaaban Ali yuko kule, Shekhe Yusuf yuko kule, masala hii inakwenda kule. Kwa hiyo na wenyewe wanatupa nini? Jibu lililokuwa nzuri sana. Huyu ndiyo mfumo ambao wale watu ambao mnakaye wasikia kwamba walifaulu katika hizo nchi. Leo ukienda China unakutana Uislamu uko. Leo ukienda fasi gani, nchi zote ambazo nimekazwa HM na kutembea emo, wale watu walikuwa na chombo. Tusidharau hichi chombo ambacho tuko nacho. Hichi chombo ni chombo kikubwa ndugu zanguni Waislamu. Leo tunasali na watu, tunakwenda msikitini, katika msikiti ambao nakayouendesha mashekhe zangu, nakwambieni ukweli. Ama nimekwenda mimi Kosovo, nimefika Kosovo, nimetaka kwenda kufungwa mimi. Kwa sababu gani? Sikujua kosa langu ni kosa gani. Nimefika pale, tumefika msikitini, mimi nimesimama kusali, Allahu Akbar, ila kupandisha mikono hivi na kutia tu hapa, Allahu Akbar, kumbe ni kosa kubwa la jinai. Huko Kosovo ambapo nimekwenda mimi kusali, shekhe unakwenda nalo, nakwambieni mtakapokwenda huko fuateni haya yangu, bila hivyo mtakwenda kuishia jela, mtapotezwa. Huko ukenda wewe, wakati unasimama kusali, usijaribu kusogeza mguu wako hapa ukafanya hivi, shetani asipiti hapa. Usithubutu shekhe, umeingia jela, umepotezwa, umefungwa. Kule ukenda kusali, Allahu Akbar, mwanamke unamuona anatembea huko, tunywele twake tuko nje kama vile moderne leo. Ukijaribu kutia ushungi mzuri, na wewe pia jela. Lakini alhamdulillahi rabbil alamina, katika ile istiqama nilivyofika pale, baada ya kumaliza kusali, walileta hao watu wao wa intelligence, sijui intelligence, wakanipeleka huko. Aha, kumbe amekuja ule mtu ambaye mwenye kuja kufarikisha umma. Maanake ni jinai kubwa sana. Nijieleze, nitajieleza nini? Ndugu zanguni Waislamu, niliwaambia kwamba mimi nimekuja kusali hapa kwa sababu nimekwenda nimekwisha jua yale mambo, tumetembea kidogo, alhamdulillah rabbil alamina. Nikawaambia kwamba unajua maana ya mtu kuweza kusalia hapa, kuweza kufunga hii miguu, Ni kutaka kuweza kumuonesha huyu ndugu yangu kwamba mimi na yeye tuko wandugu, hata kama niko Mwafrika. Lakini kama ningesema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia kwamba mfanye nini, mzibe hizi nyayo, nilikuwa nimekwenda na maji na mengineyo. Wewe ulipomaliza kutoka huko, kwa nini ulifanya hivi? Ulifunga mikono yako. Allahu akbar, Sheikh. Basi masuala mengi sana. Kumbe wale watu wenyewe wako na mambo yao, na ndio maana sasa hata wakati wakija huku unakutana mnaikaa pamoja na nini na nini, lakini wako na masuala, wanafika wanapiga simu huko, shekhe, tumesali na watu huko, hawa watu lakini wanasali namna ije sala yetu sahihi? Wanamuuliza mtu gani katika kile kile kijiji, wako na mtu wao, ndio shekhe wetu, Shekhe Umar yuko wapi bana? Kuna watu wako hivi na hivi. Kwa haya yote basi, ndugu zangu ni Waislamu, na kuombeni, ninamalizia nasema kwamba tumwamini Allah subhanahu wa ta'ala zaidi sana. Nukta mbili ambazo nimekazo zisema ama nukta tatu, tumjue Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kuweza kumjua. Na kama ukikataa kuweza kuamini maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi ujue kwamba wewe uko unampiga vita Mwenyezi Mungu. Na jambo la pili, tuwafunze watoto wetu bado wangaliki wadogo kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Usikubali mtoto wako wakati wa kutaka kulala unamtilia ule mziki unaitwa nini, slow, ama unaitwa nini, Diamond, ama unaitwa nini. Hapana, weka Qur'ani, weka dua. Na hapo hapo tutafute kitabu kinaitwa Hisnul Muslim. Hichi kitabu ni kizuri sana, na ninawaomba watu wa halaka mtusaidieni kadhalika. Jameni we, tuwaunge mkono hawa watu, tuwaunge mkono hawa watu. Hawa watu leo natoa siri nyingine, nasema kwamba wako wanatafutwa. Utamu ukizidi utakuja kuharibisha hata chakula. Kwa haya ambayo nimekaa yasema, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe kuweza kuyasikia mazuri na tuweze kuyafata, na yale mabaya tuweze kuyaacha. Mwenyezi Mungu ninamuomba akupeni kheri na thabati na mengi ambayo mlikuwa myategemei kwa sababu ya kumuitika Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu akupeni neema na kheri na faraja zilizokuwa nyingi sana kwa kuweza kumuitika Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mwenyezi Mungu akufisheni mko waumini wa ukweli, Waislamu wa ukweli. Wa hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.